Anajiibia mwenyewe. Baraka ni zake, anaziiba kutoka mfuko wa kushoto anazika mfuko wa kulia. Mimi sina. Vyote ni vyako, lakini hajielewi. Hazina yote ni yako, hajielewi, anajiibia. Yaani unapewa hazina wewe, shika, tunza. Na wanafunzi wengine wakiwa na njaa, hakikisha wanakula. Tunaelewana? Yuda haoni, moyo wake ukawa dhaifu na kuelewa amepewa uwezo mkubwa wa kila anachohitaji mtu mwingine. Tunaelewana watu wa Mungu? Mnanielewa? Sijui kama mnanielewa nyinyi. Anakuja Andrea anamwambia, ase Yuda, chochote ulicho nacho tafadhali. Tulikuwa tunahitaji. Ametoa mfuko huu, ameweka huku. Anasema sina kia Mungu. Sina. Yesu kule ameshasikia. Jamaa amesema sina. Na Yesu anaiona upande wapi? Ni kama Filipo. Filipo, mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema aliyaona makutano makubwa yakija kwake kwa sababu aliziona ishara, waliziona ishara alizowatendea wagonjwa. Filipo, mwalimu, unaona jinsi mkutano unavyokuja kukufuata? Ndio, nimeona, lakini hawa jamaa tusiwache bila chakula. Anamuuliza sasa Filipo, tununue. Tununue wapi mikate? Hakumwambia tuombe tutafute wapi hela? Tutapata wapi pesa ya kununua mikate? Tununue. Anasema tununue. Hajaweka hela mfukoni kwake. Ameweka kwa Filipo. Filipo hajui fedha na dhahabu ni za huyu. Filipo anasema ni za kwangu. Hivi mnanisikia? Filipo akapiga mahesabu akaona kashagundua dinari 200 nilionayo. Na hiyo dinari 200 unajua ametoa wapi? Kwenye mkutano hapo nyuma. Makutano walipokuwa wanaponywa. Mnanisikia nyinyi Wakristo? Nyie kama sio wahubiri hamtagundua. Makutano, njoo Maria, njoo. Jamaa unataka kumpelekea Yesu hela, unaenda wapi? Nataka nitoe sadaka yangu maana nimeguswa na huduma hii. Aleta. Nitamfikishia. Na sana anamwamini Filipo. Filipo amebaki na dinari, mali ameondoka. Mali ameenda. Tunaelewana eh? Mali ameenda, ametoa sadaka ilikuwa inaenda kwa Yesu. Sasa Filipo kwa sababu nao ni wale wapambe wa Yesu, hawakuruhusu watu waende haraka kwa sababu watamsonga songa Yesu na Yesu anaponya wagonjwa. Wewe leta hapa nitampatia. Kwa hiyo Filipo akaweka dinari 200, akajua Pasaka iko karibu na watoto wake nyumbani wanahitaji kula mkate na samaki. Halo? Sasa Yesu yuko huku anawafungua watu, lakini wakati huo huo yuko kwa mtoa shekeli, mtoa dinari, na yuko kwa Filipo wakati anapokea. Akasema, oh, safi sana. Filipo ameshanichukulia hela yangu, ataitoa. Sasa Filipo anajua Yesu hajaona. Mnanisikia? Filipo anajua jamaa yuko busy, hajajua nimeshapata shilingi yangu 200, nitaituma mara moja home kwa M-Pesa. Basi. Haleluya. Sasa wameenda hivi mlimani, hakumuita Yuda, maana Yuda ameiba kutoka huko ameweka kwa, anasema sina. Kwa hiyo ikabidi aende kwa yule aliye kama labda mwaminifu atatoa. Filipo, tununue wapi mikate wapate hawa watu kula? Filipo akasema, Mungu wangu we. Mwalimu, kiukweli dinari 200 walinipa jamaa pale haitoshi. Hata mmoja apate kula kidogo tu. Filipo akakosa mtihani wa kushika dunia. Maana pale ndipo jaribu la kushika uchumi wa dunia. Alifeli. Alipofeli ule mtihani, hataweza kulisha hata watu hawa katika maisha yake.
Ndio maana alienda kufia huko mbali, akapigwa na Wahindi huko. Anatembea kwa mguu, ami nini? Badala ya kupata hata farasi alikosa, maana ilibidi aende jangwani akamhubiri towashi, atakoma. Ni roho tu alimchukua ghafla, akaenda mahali asijue nimebebwaje hapa. Ni wale watu wanaondoka wanasema Mungu amenitendea muujiza, yani nimefika Moshi sikujua nimefikaje, maana hata nauli hana. Akatokea katoto kadogo anataka kupeleka mkate na samaki, akanyanyuka mtu anaitwa Andrea, unaenda wapi? Nimesikia mwalimu anataka mkate na samaki. Tuhitaji mkate wako na samaki. Yesu akasikia akashindwa kuelewa. Andrea nini? Mwalimu, lakini hapa pana mtoto mdogo ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Navyo ni nini? Navyo ni nini? Navyo ni nini? Andrea akafeli mtihani ambao hakupewa yeye, jaribu lilikuwa na Filipo. Biblia inasema alimjaribu maana alijua atakalolitenda. Filipo kafeli. Andrea kaingia naye kafeli kwenye chumba cha mtihani soa kwake. Mtoto akatoa mkate mitano, akainyanyua juu, akaipeleka kwenye kiti chake cha mamlaka. Ongezeni malaika, jazeni vikapu. Malaika wakatambaa kila kona ya mlima ule na vile viwanja vya majani. Kila malaika amebeba makapu 12 yenye samaki. Watu wamekaa, tafadhali, tuna mikate hapa, utaweza kula, chukua uwezavyo, chukua uwezavyo. Kile kikapu alichokishika kinajazwa na malaika, hawaoni malaika wanavyojaza. Huyu anayechukua mikate mitano, malaika anaweka 10. Kapu linataka kumwagika, chukua zaidi, chukua zaidi, ongeza na nyumbani, wanaongezewa. Wakaongezewa, wakala, wakashiba na kusasa. Malaika wakabaki na vikapu bado watu haja, mbona hawataki kutumia? Wanadamu hawaoni malaika, wao wanakula na kushiba wakafurahia. Hii ase, katika muujiza huu nimepata na samaki, napeleka na nyumbani na watoto wangu watakula. Mwalimu, wamekula watu na kushiba, lakini wameshiba. Kwa hiyo kama wameshiba hawajasaza, wamesaza mwalimu, vimebaki vingi. Basi kusanyeni vyote, kisipotee chochote. Anamalizia Yesu, kisipotee chochote. Wakarudi tena, habari mama mzuri, umekula umeshiba? Namshukuru Mungu nimeshiba. Kuna ilichobaki? Mwalimu, kimebaki vitatu vitano, leta. Napeleka nyumbani. Akamwambia hamna, tumeambiwa vikisipotee. Mpaka kipande kile kilianguka cha sisimizi kikachukuliwa. Kaleta vikapu 12 kwa Yesu vilivyojaa samaki na mikate. Jana, mbebeeni mtoto huyu mikate yake, mumpeleke nyumbani. Vipawa vikaingizwa juu ya huyo mtoto. Wale malaika wa wale watu 5,000 waliobeba samaki wakahama kwa watu 5,000 wote, wakaondoka wakaenda na yule mtoto aliyetoa samaki na mikate mitano. Yule mtoto ndiye aliyeanzisha pesa inaitwa dola duniani. Uzao wake ndio unaitwa In God We Trust. Wasio na akili wasema Freemason, wameisha. Hiyo pesa haitashindwa na pesa ya Uingereza, Waarabu na mafuta hawataweza, Wachina hawataweza, shilingi haitawezekana. Dola tu, dola tu, dola tu, dola, kila mahali dola. Kuna mtu amechukua vipawa. Na mimi natamani kuwe na ufahamu na maarifa ndani yenu, muingie katika roho, mvijue vipawa hivi vilivyo, ili muweze kuingiza wavu wako mahali. Ukitoa hapo, vinakuja juu ya chombo chako, vinajaa, vinakata wavu mpaka chombo kinataka kuanguka. Unamuita Andrea, unamuita Bartolomayo, unamuita Yakobo, njoo. Lakini watu hawaoni, vitu vimejaa hapa. Simameni tuondoke, muda umeenda. Nimechukua saa 1 na dakika 10. Nyanyua mkono mmoja juu. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sintarudishwa nyuma Kwa akili zangu za kibinadamu na hisia zangu za kibinadamu juu ya maisha ya imani nilionayo, maana nimeitambua imani hii, wewe ndiyo mwanzilishi, wewe ndiyo mtimizaji wa imani yangu. Ninaanza na wewe katika nguvu na uwezo na katika maarifa na ufahamu na hekima zako. Sintapoteza kilichotoka kwako, hakitaibiwa tangu sasa. Amen. Pigia Yesu makofi. Uende na amani, ukabarikiwe wewe na nyumba yako. Amen. Tuonane kesho jioni. Tumalize. Chukua sadaka.